Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi Onesmo Buswelu amesikitishwa na maafisa kilimo wa halmashauri hiyo kushindwa kusimamia ipasavyo bustani za mboga zilizoanzishwa mashuleni ikiwa ni moja ya utekelezaji wa mikakati ya kupambana na swala la udumavu na utapiamlo katika halmashauri hiyo. Buswelu ameyasema hayo wakati akifungua kikao cha lishe katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na kubaini baadhi ya wakuu wa idara kutotimiza majukumu yao katika kupambana na swala la udumavu, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Shabani Juma akitaka wananchi wahimizwe kutenga chakula cha watoto shuleni.
Tumeweka mikakati ambayo inatakiwa isimamiwe na walimu wakuu kwenye mashule yetu kuhakikisha kwamba wana bustani za mboga mboga. Tumewapa jukumu maafisa kilimo na maafisa mazao kusimamia, lakini bado hapo kuna ulegevu. Mkurugenzi, idara ya kilimo hii kama haiwezi kufanya vizuri inapotakiwa, waseme kwamba wameshindwa, tuwawajibishe, kwa sababu wanalegea sana. Tuna mkakati wa zao la alizeti, lakini huoni wakifanya hizo kazi. Sasa ukimchukua afisa mazao waya kama yani yuko mjini muda mwingi, mjini mnafanyako nini kule? Mje Tanganyika waliko wakulima, tunapotakiwa kuweka nguvu zetu zote, akili zetu zote, mioyo yetu yote, yani mwili na roho wa kwako viwe Tanganyika, sio roho iwe Tanganyika, mwili huko Mpanda mjini. Hatuwezi kupata ufanisi. Maafisa elimu mmeng'ang'ania Mpanda, huku lishe haiendi vizuri. Tukae tupate muda wa kutembelea shule, wa kuhimiza na kuelekeza na kuelimisha wananchi wetu. Tukitenga muda vizuri, tutafanikiwa. Swala la lishe ni la lazima, sio la hiari kwa mtumishi aliyeajiriwa kulifuatia na kusimamia. Lipewe kipaumbele, lipewe uzito, tulifanikishe.
Wananchi wahimizwe kuhakikisha kwamba wanavuna, wanapovuna wakati wa mavuno watenge chakula cha kutosha kwa ajili ya watoto kula mashuleni. Kwa hiyo zoezi hilo linaendelea, lakini watendaji wa kata watakiwa mtusaidie kushiriki pamoja na watendaji wa vijiji, lakini mkishirikiana na waratibu wa elimu kata na walimu wakuu wa shule husika ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika na tunakuwa na shule zote 100% zinapata chakula shuleni.
Kwa upande wao, watendaji wa vijiji walioshiriki katika kikao hicho wameomba kupewa pesa mapema kwa ajili ya utekelezaji wa siku ya lishe ya kijiji ambayo husaidia kutoa elimu kwa wananchi kujua matumizi ya makundi mbalimbali ya vyakula.
Nilikuwa napendekeza upande wa sisi watendaji wa vijiji, wakati tunatekeleza kuadhimisha siku ya lishe kwa kota, tunapewa zile fedha kabla ya kuadhimisha. Inaleta wepesi kwa watendaji kuandaa vile vitu vya lishe. Inakuta watendaji tunaandaa kwa fedha zetu, halafu baadaye ndio hiyo hela inakuja. Inaleta shida, baadhi ya watendaji wanashindwa kutekeleza kwa sababu saa zingine anakuwa hana fedha hiyo.
Kama tunahamasisha kilimo cha mahindi lishe, kilimo cha viazi lishe, tuone namna gani wote kwa pamoja tunashirikiana kwenye eneo hilo ili kuweza kuliimarisha na kuona kwamba tunafanikiwa kwenye hilo.
Ikumbukwe kuwa mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa inayotajwa kuwa na tatizo kubwa la udumavu ambapo mpaka sasa una asilimia 32 ya udumavu.